Naitwa Dr. Rweyemamu, ni daktari bingwa kutoka taasisi ya Jakaya ya moyo ya Jakaya Kikwete iliyo katika Muhimbili. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi, na hapa nyuma yangu ni kliniki au ni bango letu ambalo linatoa huduma ya magonjwa ya moyo, lakini sambamba na hiyo tunaangalia risk factors au visababishi vya magonjwa ya moyo. Tunapima pressure ambayo kwa zaidi ya asilimia 50 mpaka 70 kwa vitu vinayosababisha magonjwa ya moyo ni pressure. Pressure ndio namba moja. Lakini tunaangalia pia uzito. Uzito kwa tafiti za kiutaalamu na takwimu za dunia zinaonyesha kama ukipunguza uzito kwa asilimia 50 kwenye jamii umepunguza magonjwa ya moyo kwa asilimia 50. Kwa hiyo ni kama 50%. Kwa hiyo tunawapa ushauri jinsi ya kupunguza uzito. Lakini pia tunaangalia ulaji, lishe. Lishe ni kitu muhimu kwa magonjwa ya moyo. Kwa mfano vyakula vyenye mafuta ambao vina cholesterol nyingi au cholesterol, mafuta mabaya, kwa kitaalamu itaitwa saturated fatty acids. Kwa mfano mafuta yanayoganda yote au mafuta ya wanyama yasiyotokana na mimea ni mafuta ambayo yakiingia kwenye mwili yanasababisha magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tunatoa elimu kuhusiana na ulaji bora, nyingine kuhusiana na kula chumvi kiasi. Sio kuacha kabisa kula chumvi kiasi, maana wagonjwa wanatuambia wanaacha chumvi kabisa, kwa hiyo wanakuja na matatizo ya ukosefu ya chumvi ambao kwa kitaalamu inaitwa hyponatremia. Kwa hiyo wanakuwa na matatizo ya kukosa chumvi, na umeme wa kwenye moyo unategemea chumvi, madini ya sodium. Kwa hiyo madini ya chumvi yakipungua sana, umeme wa kwenye moyo utakuta mapigo ya moyo yanakuwa chini kabisa, tunaita bradycardia, anaweza kapiga mpaka 30, 35, wakati ya kawaida ni 60 mpaka 100. Sasa mgonjwa akija kama huyo, unaweza ukashtukia na kama hujamchunguza vizuri ukafikia na tatizo la kuwekea mashine kama betri, kumbe ni shida, madini ya chumvi yamepungua. Ukimuongezea chumvi, mapigo ya moyo yanabaki kama kawaida. Kwa hiyo tunaelimisha hata kama anaumwa sukari asipunguze chumvi, asiache chumvi kabisa, bali apunguze. Lakini pia tunapima sukari. Ukiwa na sukari tunasema ni high risk ya kupata magonjwa ya moyo ambayo inaitwa coronary artery disease, ambayo ukipima mapema inasaidia, kwa sababu kabla hujapata magonjwa ya moyo inaweza kachukua miaka 10 mpaka 15 ukiwa na sukari hujawa na dalili ya magonjwa ya moyo, lakini ilishaanza kukuletea kukupa shida polepole. Kwa hiyo ukijua mapema zaidi ukatibu sukari vizuri, magonjwa ya moyo kwa kweli utakuwa umeyaepuka, unabaki na ugonjwa mmoja mkubwa, lakini sio magonjwa ya moyo. Lakini pia sukari inaharibu mishipa ya fahamu. Watu wengi wanakuja na ganzi ambayo ukishapata ganzi au mishipa ya damu ikishaharibika na macho yanakuwa yameharibika, ni vitu vinaenda sambamba, na yenyewe inachukua muda sana kuharibika mishipa ya damu, kuharibika macho ukiwa na kisukari takriban miaka 15. Kwa hiyo ukigundulika na kisukari mapema, unaepusha macho yako yasiharibike, mishipa ya fahamu isiharibike na moyo usiharibike. Kwa hiyo tunapima na hilo. Lakini tunapima vipimo vya moyo, tunapima ECG au electrocardiography ambayo inaangalia umeme wa moyo. Umeme wa moyo unaweza ukawa mapigo yako juu sana, inaweza kawa chini kidogo, unaweza ukawa unaenda isivyo kawaida, tunaita atrial fibrillation. Kwa hiyo tukipima hapa tunaweza kugundua kwamba kuna shida kama hiyo. Lakini tunafanya echo kama wagonjwa pale nawafanyia echo, na kati ya wagonjwa ambao nimewapima kama 50 mpaka sasa hivi nimeona kama wagonjwa 5 6 wana shida ya athari za pressure ambayo inaitwa left ventricular hypertrophy. Wengine unaona na vyuba imeanza kupanuka kwa sababu ya magonjwa ya pressure ambayo tunaita hypertensive heart disease. Kwa hiyo hatujapima wengi, lakini kati yao naona wengine wanaonekana wameshaanza kuwa na madhara. Na kwa hiyo na wagonjwa ambao sasa hivi ambacho unaweza ukaona ni cha ajabu, naona wagonjwa na pressure 202 chini ya 110, lakini nakwambia ni mara yake ya kwanza hajawahi kujua kama ana pressure. Nimerudia mara mbili mara tatu nakuta pressure iko pale pale. Kwa sababu napopima mara ya kwanza nampa nafasi apumzike kama dakika 3 mpaka 5, labda ameshtuka pressure imepanda, lakini ukirudia tena unakuta iko juu sana, nakwambia hajawahi kupima. Kwa hiyo ni nafasi kubwa ambayo umeipata. Kwa hiyo unaona wagonjwa wapi ambao walikuwa wanatembea pressure iko juu sana lakini hajijui.